Umecheki Sudan? Manze, hizi video za Sudan.
RSF.
RSF ni ngori.
Manze ni ngori jo, wamechachisha noma, wamechachisha deadly. Na nimekuwa nikicheki the origin of this RSF. Yeah, kuna mamilitia hapo, kikosi ilikuwa inaitwa Janjaweed Militia. Yeah, pale around 2000.
Janjaweed.
So yeah, since 2000 walikuwa, then former president Bashir, yeah, ndo alikuwa na finance wase.
Yeah, since 2000, huh? Bashir.
So around 203 or 2013 somewhere around, walikuwa wanataka, cause walikuwa wanafanya kama hiyo Janjaweed sasa ilikuja ikaform RSF, ikakuwa ni kama internal ama private military, something like that.
Wow.
So ikakuwa wanataka wajoin
Gava.
ingine sasa inaitwaje?
Hii military, Sudan military.
Sudan Armed Forces, SAF.
Oh, so icombine juu already hao ni mamilitia to absorb kwa military.
Yeah, ilikuwa,
Absorb.
yeah. So 2013, yeah, ndo ilikuwa formalized into RSF from Janjaweed to RSF, that is around 2013.
RSF.
So ikakuwa Independent Security Force, yeah, in 2017. That's the word I was looking for, Independent Security Force. So inakuwa estimated by then ilikuwa na over 100,000 fighters.
Shit.
100,000. So
So na hii time Bashir bado alikuwa president.
yeah. So yeah, alikuwa president, but it was led by huyu jamaa anaitwa Mohamed Hamdan Dagalo, huyu Hemeti.
Hemeti. Nasikia wakimuita Hemeti.
Hemeti, yeah. So conflict ilianza wakati walitaka sasa kuintegrate na SAF. Sasa hapo ndio the civil war broke. That's around April 2023.
Ilianza. But by that time walikuwa washaingia kwa gava sasa after Bashir.
Yeah, walikuwa kwa gava, yeah, wako kwa gava lakini as independent force.
Oh.
Yeah, so hii 20 whatever ndio sasa walikuwa wanataka wa incorporate na Sudan Armed Forces. Yeah. Which year is that? 2023. Sasa ndo sasa officially kakanuka.
2023.
So wamekuwa, yeah, wamejipina wako armed.
So hii imekuwa tu wamejipin mbaya sana, wako armed nini
Tukisikia kikosi iko na mpaka komanda ni kikosi structured.
na do iko.
Na do iko. By the way, ulisikia wanatumia most of the weapons wanatumia zimetoka UK.
Nasikia
And how they are getting into the country is through some nations.
some neighboring nation.
Some neighboring nations. Na hizo neighboring nations for the longest wamekuwa wamenyamaza tu historia yote ikiendelea.
Yeah.
Hawasemi kitu.
Si, anasafirisha dhahabu na arms.
Na si umecheki, umeona ameingia,
But that's what jamaa alikuwa hadi Kenya na wako na yeye.
amekuja Kenya.
Saa zingine hiyo ni shida juu huwezi ruka sasa.
Welcome my good brother. Yo, ati my good brother, you are doing good job there.
Anytime watakuja. Manze,
Doing good job ni kuwa civilians.
yani ngori.
Yani tunafanya, wewe ni my good brother, tunafanya kazi fiti. Unaona, naona vile pia mi hapa niliangusha majenzi.
Madawa si. Manze ni mbaya. Kwa hiyo na hizi vita zimekuwa zikievolve hivyo. Vile walianza by now, saizi wanatumia ma drones, ma missiles.
Yeah.
So niko hata ikaisha hii vita, zile weapons watakuwa nazo, wakajipanga watakuwa wako fiti.
Noma sana sana. Sasa hivi wako organized vibaya, wako na support, wako mafutani.
Pia na nikicheki UAE pia ni kuna vile venye inasemekana pia wao wako juu pia dhahabu nasikia dhahabu inatoka kutoka.
Inasemekana wana fund. So unajua saa.
Na wao ndio third largest producers of gold in Africa. So dhahabu inatoka kutoka. So ikitoka,
Na si kuna ngori sana, kuna shida sana
yeah, si lazima to make sure hii shida iko.
Sudan. No, I mean shida like food starvation.
Hii food na nini?
Hata nikisoma nilikuwa nasikia
Ever since nini.
Sudan.
But nilishtuka ati kitambo ilikuwa iko fiti, waka host Arab Cup nini, kitambo walikuwa wako bie.
Yeah.
But as time goes, hizi manini zikaanza kuformiwa. Ikakuwa sasa ni ngori.
Wameishi.
I think Bashir aliformi intentionally.
Yeah.
Ni anytime najaribu kunitoa, wanaanza kuvuruga. Juu hii kama hii ya juzi, wamemada wasi wengi sana. Kuna vida moja inaonyesha huyo commander Ana record hiyo record tu. Wasee wakuwa wameketi chini.
Huo alikuwa anaitwa Abululu.
Eh, Abulul amerecord place wasee wameketi chini wengi.
Nimecheki nini yake imebaniwa, akaunti yake.
Account. Eh. So ya kwanza amerekodi wasee wameketi chini, kuna video ingine ya pili.
Alafu anashutiwa, man, shooting an armed civilian jo.
Sasa manze,
Kwani what's human rights wanafanya nini?
si hakuna human rights kwa ndani, hamwezi survive nyi wenyewe.
No, the world human rights, like it's a international organization, right? Sinafaa kuinamulika hizo vitu. Hasa nafaa kuwashaingia Hague hao ma presidents na
Utashika nani? Utawatoa wapi? Utawatoa wapi? Wao wanaenda kuchukua country mzima. Ujue sawa, mtaweka sanctions ni sawa, sisi tuna deal na Waarabu sasa. Chukueni dhahabu.
But at the end of the day, kutawahi tulia, alafu lazima genocide.
Unless sasa hiyo point sasa ndio wata. Sasa nilikuwa nasema huyu msee hiyo video amerecord wasee wakuwa wameketi chini. Next video ni wasee wamededi, sijui gari zilitoka wapi. Kuna gari kama chwani zimechomwa, alafu wasee wamededi, wengine wamechomwa hapo. So unacheki hiyo amount of violence wako nayo ni ngori.
Yeah.
Place ingine unaona wamesimamisha wasee, hadi niliuliza mtu wanasema nini, wana accuse wana smuggle food. Unaona? So wakaongeongea na wao wakawaachilia. Wako mahali kwa kamlima hivi. Wasee kama watano, kaambia endeni. Ye mkimbie. Wakikimbia unasikia huyu msee amesema yala. Wana open fire za kichwa tata. Mmoja anakimbia wanachana eh. Lakini bado unaona wanataka kumshoot. Lakini anasema ah, chana eh. Huyo na bahati amesurvive.
Na story, kuna hii town inaitwa ni Darfur.
Yeah, Darfur, Darfur.
Darfur. Walishika Christians hapo wanakuwa forced to denounce their faith.
Eh, sijacheki ndio.
Alafu
Oh, by the way, Sudan wanakuwa na kiasi.
wanakuwa starved to death if they don't denounce their faith.
So mimi hata niko na dhani hii ni nioni ya Waarabu na unajua kuna ile stuff ya Arab, unasikia wao wakisema kuna Arab. Kuna wale Waarabu wenye wa Sudani wenye ni wa light skin, hao ni Arab. Alafu kuna wengine I thought wanauawa wapi?
Hao wengine ni Africans.
Yes. Na sijui wanakuona tu, ndio nilikuwa nasema either ni lango ama religion ama color. Lazima tutakuwa na kitu. Wote hata niliuliza msee, hii Kiarabu ni the same. Naambia kuongea ni the same.
Ni the same.
Na ni nini Arab na nini? Naambia tu ni mashida tu watu jitengenezea. So manze kamenuka mbaya sana. Wasi wasema na mado. Alafu sasa na hizi ma neighbors wasaidii. I think US pia waezi ingilia.
Hizi nations.
Huo niko masoja walimado before. Waezi ingilia, I think. Yo, kusema ni kuingia ni kusema kila mtu atoka. Mwenye anabaki kubom itengeneze tena. Lakini sasa unacheki, sidhani anaweza ingilia. Na since pia yeye alisema huyu Trump asi alikama akasema our soldiers wenye wako Kenya sijui na Somalia hapo na Sudan, tuko na kazi ya kulinda home kwanza, atakuwa na support. So that means kuna help ina come.
Anyway, guys, let's pray for Sudan. Yeah, bye. Sudan.
Inshallah atanini. Anyway, guys, keep subscribing, like, comment. See you on the next one. Peace out.